Dada, habari? Samahani.
Bila samani.
Habari ya kusema labda kwanza mwenye sahizi.
Nzuri.
Mimi kwanza nianze na kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa, kwanza ningeanza kwanza kujua introduction yako. Umetokea wapi dada yangu?
Nimetokea nyuma naenda mbele, unasemaje?
Nilikuwa nataka tu nijitambulishe labda kwa jina hivi. Si sawa?
Naitwa Safi.
Na mimi naitwa Brother K. Hejo angomba ngende ndawe mukobiri. Mimi kwa kweli nimekuona toka unatoka kule, moyo wangu ukajisikia faraja baridi na kitu ambacho kinaitwa flavorment. Sasa bila kupoteza muda, mimi ningezungumza moja kwa moja. Nilivyokuona ukitokea kule, nikahisi upepo mwanana utokao ziwani koja mchikavu, nikasikia moyo wangu una rechargeable, yani kama mindation, yani kama ko payment.
Kwa hiyo
Eh? Nilikuwa nasema tu kwamba kama yani unajua kuna kitu kinaitwa nani hii, yani scholarship. Scholarship ni mpango ambao ulianzishwa mwaka 1233 kule Jamaica kwa lengo la kuonyesha yani kama kujumuika na kuwa katika hali ya yani kama
Sawa, nimekuelewa. Twende kwenye mada. Ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi kwa kweli yani mimi sema tu sijalewa, ningekuwa nimelewa. Lakini hata hivyo yani mimi kwa kukuona yani nikasema yani mimi nikataka kudestroy yani mimi yani wewe sina moyo na mimi sina moyo. Sasa hii mioyo hii tunaiweka katika kama Yanga na Simba. Afa nani hii kwenye dabi.
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza?
Yani si ndio nataka ndio niingie sasa nianze sasa kabisa kuzungumza kilichosababisha. Yani mimi yani sawa ni kama nakupenda, lakini yani wewe ndio utakaoamua kama nikupende au nisikupende.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo sawa, umekubali au? Eh? Kutongoza hapo ni pagumu. Bora tu alioanzisha huyu, alioanzisha hii nani huyu WhatsApp, amtaalamu kabisa. Ni kuandika tu pale huko peke yako unaandika. Lakini mwanamke anakuangalia usoni hivi, ukitaka kugeuka na wewe machoni, ukifanya na muone machoni, afa anakuuliza tu maswali maswali utakezoshi. Eti kwa hiyo sasa, kwa hiyo mimi nitajibu jini hapa? Ina maana mimi nimesimama hapa kwa sababu gani hapa? Nimesimama kwa sababu gani? Mimi nimesimama kwa sababu ya ukataji wa kiu. Sasa mtu namueleza kitu, mara umemaliza, umefanyaje? Hapa simu ni mwendo. Sasa hivi ni bando, tunajiunga kifurushi cha message. Halo, baby niambie mambo vipi? Fresh, twende. Maisha.